Promova TV, a home of testimonies.
Hii ni Promova TV na kipindi hewani ni Ushuhuda. Nina furaha sana kukukaribisha popote pale ulipo. Ni siku nyingine nzuri kabisa ambapo tunao ushuhuda. Kuna mpendwa katika Kristo hapa ana ushuhuda mkubwa kabisa jinsi ambavyo Kristo Yesu amemtoa katika yale maisha ya kuishi chini ya nguvu za giza. Sasa hivi ametoka huko, ameokoka na anamtumikia Mungu. Kwa hiyo kabla ya kuokoka kuna ushuhuda, kuna story, kuna simulizi, kuna hadithi kubwa ya maisha yake ambayo tutajifunza kupitia hiyo, kama ambavyo tumewasikia wengine wengi, lakini pia huyu ni mmoja kati ya wale ambao wana ushuhuda mkubwa kabisa. Tumesafiri moja kwa moja mpaka Sikonge. Sikonge ni wilaya ambayo inapatikana katika mkoa wa Tabora nchini Tanzania, na tumekuja huku kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye. Tumepata nafasi ya kuzungumza naye, naamini yako mengi sana ambayo utakwenda kuyasikia na kujifunza kupitia huu ushuhuda. Kwa hiyo nikualike sana. Mimi ni Jacktan Msafiri, mtangazaji hapa ambaye nitakuwa naongoza kipindi hiki siku ya leo, lakini pia nyuma ya kamera hapo picha na sauti, director anaitwa David Robert. Kwa hiyo nikualike, lakini pia na wewe unapoona video hii hakikisha kwanza una like. Yeah, kuna alama ya dole gumba hivi, hiyo ndio inaitwa like. Ukigusa ile inatusaidia hii video iweze kuwafikia watu wengine wengi zaidi. Kwa wewe ambaye unatazama kupitia kwenye YouTube, ukiingia hapo kuna alama ya like, yani alama ya dole gumba hivi utaiona, unagusa ile video itasaidia, yani video inawafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo ujumbe huu unakuwa umewafikia watu wengi unapokuwa umelike. Lakini pia kuna alama, kuna neno limeandikwa subscribe. Aha. Hilo pia ni muhimu, hakikisha unabonyeza hilo neno. Kwa kufanya hivyo unakuwa pia ni moja kati ya wanachama, wanafamilia wa Promova TV, ili tukiwa tunaleta video nyingine mpya unakuwa wa kwanza kuiona, kunakuwa hakuna mwendelezo unaokupita, video inayokupita. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo, na ikikupendeza pia una comment, unaacha maoni yako pale, mambo yatakuwa mazuri kabisa. Kwa hiyo karibu twende wote mpaka pale tamati. Mungu akubariki sana. Sawa, mgeni wetu ndio huyu hapa ambaye tuko naye katika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za uzima?
Salama tu, habari ya kwako?
Nzuri. Habari za hapa Sikonge, Tabora?
Ni nzuri kabisa, tunamshukuru Mungu.
Amina, amina. Sawa, mimi nimekwisha jitambulisha jina, lakini pia na wewe ni nafasi yako sasa uanze kwa kujitambulisha jina kwa mtazamaji na msikilizaji ambaye anasikiliza hapo, tukufahamu kwanza kwa majina, alafu twende kwenye ushuhuda.
Kwa majina mimi naitwa Christina Leka, ni mzaliwa wa mkoa wa Shinyanga, ni Msukuma, nimeokoka na ninampenda Yesu.
Amina, amina. Christina ndio mgeni wetu tuko naye katika siku ya leo. Sawa, kabla ya kuokoka huku sasa ndo tunataka tufahamu historia yake ilikuwaje, na kama ambavyo tumeeleza kwamba alikuwa kwenye vifungo vya nguvu za giza, ilikuwaje na ametokaje huko, ndipo ambapo tunataka tufahamu sasa. Karibu sana, utueleze ilikuwaje na kile ambacho unakikumbuka.
Nakumbuka nilipomaliza kidato cha 4, kabla hata matokeo kutoka nilipata kazi kwenye taasisi fulani hivi. Nilipopata kazi pale, mara ya kwanza nilijaribu kwenda kuomba kazi, wakawa wameninyima kabla hata matokeo kutoka. Wakawa wameninyima nani kazi. Nilikaa kama wiki mbili tu. Akaja meneja. Akaja mpaka nyumbani. Alipokuja nyumbani akaniambia kwamba kazi pale ipo, twende sasa hivi. Nikamwambia ni haraka haraka, akasema haina hata haja ya kuoga, wewe angalia tu nguo chap chap vaa twende. Aliongea mbele ya wazazi. Afu haikuwa mbali na nyumbani. Nikaa nimeondoka, nikaenda mpaka pale ofisini sasa. Nikamkuta bosi yupo. Nilipomkuta bosi yupo pale, nikasalimiana naye. Akaniambia kwamba ana shida ya wafanyakazi na ameangalia akaniona mimi nafaa kuwepo pale kazini kwake. Akaniuliza tu kama nina uzoefu wa ile kazi, nikamwambia sina, maana sijawahi kuifanya. Akaniambia nikikuelekeza utatumia siku ngapi kuelewa?
Nikamwambia kwa haraka haraka naweza nikatumia labda siku 2 kama ikiwa ni nyepesi. Akanikubalia, akaniambia sawa, twende nikakufundishe, tukafanye jaribio. Nikaenda, tukaenda naye mpaka pale sehemu ya kazi, tukatoka ofisini tukaenda sehemu ya kazi. Nikafanya testi ya kwanza akanielekeza. Ya pili, ya tatu ilikuwa ni biashara. Akaja mteja. Alivyokuja mteja akaniambia jaribu sasa kumhudumia huyu mteja. Nikajaribu nikashindwa, akanielekeza. Nikajaribu ya pili nikaweza. Wakawa wakija wateja sasa pale pale sehemu ile ya ile biashara, tukawa tumekaa mimi na yeye, ananifundisha kwamba unafanya hivi unafanya hivi. Akaa akinielekeza ile ni kama ndani ya masaa 2 tu nikawa yani nafanya kwa ufasaha ile kazi kupitia maelezo yake.
Okay.
Akaniambia hapo hapo kwamba tayari wewe ni mwajiriwa kwenye kampuni yangu. Siku hiyo hiyo nikawa nimeajiriwa, nikaanza kazi hiyo hiyo siku. Yaani hivyo nilivyoenda kufanya majaribio na kuanza kazi hapo hapo.
Kwanza kazi, okay.
Hapo hapo nikawa nimeanza na kufanya kazi. Nilifanya kazi mpaka jioni, nikatoka nikaenda nyumbani. Kesho yake asubuhi nikaingia sasa kazini rasmi. Nikawa nimeanza kazi, nilifanya vizuri mno sababu nilielewa. Haikuwa ni kazi ngumu. Nilifanya vizuri mno ile kazi. Hapo tulikuwa hatujaongea mshahara mimi na yeye. Nimefanya kazi kama siku 2, akaniambia sasa haina hata haja mimi na yeye kupanga mshahara. Akaniambia kwamba nitakuwa nakulipa shilingi kadhaa kwa mwezi. Ni mshahara ambao ulikuwa ni mkubwa kuliko wafanyakazi wote waliokuwepo pale niliowakuta.
Okay.
Mimi nikafurahia, nikawa nimepata kazi. Nikawa nimeanza kazi kwa staili hapo kabla hata ya matokeo kutoka kidato cha 4. Matokeo yamekuja kutoka nipo kazini tayari. Yalivyotoka yale matokeo, sikufaulu kwenda advance, nilipangiwa vyuo. Lakini sasa mimi nilikuwa nishapenda ile kazi, tayari inaniingizia kipato, nikaona tena kwenda chuo haina hata maana. Tayari nishaanza kuvuta hela. Kwa hiyo ni bora niendelee na kazi. Nimefanya kazi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Sasa nikawa naona pakawa pana mabadiliko pale kazini. Yaani mimi nikawa ni mfanyakazi pendwa kuliko wafanyakazi wote. Na kwenye ile huduma pale ya biashara, ikiwa mimi ni zamu yangu, haijalishi ni mchana au ni usiku, ile kazi ni ya masaa, napeana shift. Hata kama ni mchana, kama nina shift ya mchana, ninauza kuliko wateja, yani kuliko wafanyakazi wenzangu wote pale kazini. Nikiwa ni shift ya usiku, nafanya kazi kuliko wafanyakazi wenzangu wote. Sasa bosi akawa amenitokea kunipenda sana, na alikuwa tu ni kijana mdogo
Na mshahara unasema nilikuwa ni mkubwa kuliko wengine.
kuliko wengine.
Na uliuliza pengine ama sababu ni nini, kwa nini?
Sikuwahi kuuliza.
Okay.
Sikumuuliza. Ila wenzangu ndo walikuwa wananungunika, wanasema mbona wewe ni mgeni, alafu umekuja umepandishiwa mshahara ghafla, sisi tuko chini. Nikamwambia mimi sielewi sababu ni nini. Tumeenda, nimefanya kama kazi kama miezi 3. Yule bosi akawa ananitaka mimi kimapenzi, akaniambia nipo tayari hata kukuoa. Sasa mimi nikawa sijamlizia, nikawa ni simtaki. Tumeenda mwisho wa siku tukawa kama tunapishana, yeye anachokitaka mimi sikitaki. Ilifikia hatua kuna siku moja akaenda mpaka nyumbani. Akaenda akaongea na baba, akamwambia nataka nimuoe binti yako. Nilipotoka kazini mimi nikamkuta mzee, akaniambia kuna mtu kaja 1 2 3, anasema ni bosi wako, namfahamu? Nikamwambia ndio namfahamu. Anasema anataka kukuoa. Nikamwambia baba, mimi sipo tayari kwa sasa kuolewa. Akaniambia sawa. Akarudi kufuata jibu, baba akamwambia mtoto amekataa, hayupo tayari. Kama ni kazi aendelee na kazi. Akawa ananitishia mara nitakufukuza kazi, mara akaja akanishushia mshahara. Yaani vitisho vikawa vingi vingi. Kuna muda ukiwa na shift ya usiku anaongea na walinzi pale kazini, anauliza kwamba leo yupo nani pale kazini. Akiambiwa kwamba nipo mimi, yeye maisha yake yani ni ana kazi ya kwenda anatembelea taasisi zake, makampuni yake, Dar, Mwanza, Bukoba. Yeye ni mtu wa kutembea tembea. Sasa akiambiwa kwamba yupo Christina shift ya usiku, hata kama ni saa 8, utashangaa kaibuka pale kazini. Anakuja. Sasa vile akija na mimi sasa simtaki. Ile akija mlinzi anakuja kuniamsha kwamba fungua, bosi kaja. Yeye akiingia ofisini mimi natoka nenda kukaa nje na walinzi. Akiona huji mule ofisini anawasha gari yake anaondoka. Anaweza akaja asubuhi anakuambia kulipa, analipa zaidi, anakuambia hilo baki kaa nayo.
Sasa mimi sishangai, naona tu kawaida. Nikawa nakaa nayo. Nachukulia hivyo, nachukulia tu kawaida. Baadaye alikuja akaacha kabisa kunifuatilia alivyoniona kwamba mimi sieleweki. Aliacha kabisa kunifuatilia. Sasa kumbe kupitia mazingira yale akawa amenikamata. Nakumbuka ni siku moja ilikuwa ni shift, nilikuwa na shift ya usiku. Sasa mchana nilikuwa niko nyumbani. Kuna dada mmoja nikaa nimemuomba anisuke, nilikuwa nasuka. Nikamwambia naomba unisuke. Ila alivyoanza kunisuka, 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 mara akatoka anakimbia. Kaenda kajifungia ndani. Wakasema kwamba amepandisha pepo. Kwa nini kapandisha pepo? Huyu aliyokuwa anamsuka ana shida. Nikasema mimi na shida gani, mbona niko kawaida? Alafu anapandishaje pepo, mimi na yeye hatujuani? Akanipa sasa maelezo. Sasa yeye labda alikuwa ndo labda mshirika kule, mimi siwezi jua. Akasema pale kazini kwako kuna 1 2 3 1 2 3, akawa anaelezea. Yeye kaelezea. Mimi nikaona vitu, mbona sijaikutana na tatizo lolote zaidi ya kushushiwa mshahara tu, au kuna muda mnapishana na bosi. Lakini pale ni mtu ambaye mimi naweza nikakaa pale nikauza hata milioni 30 kwa siku. Hata kama ni shift ya usiku, watakuja watu ni wengi, nitauza vibaya mno, nitafanya biashara vibaya mno. Nimefanya ile kazi kwa muda kama wa miezi 6 hivi. Nikawa nimeacha. Nilivyoacha mimi nikawa nimeolewa. Nilivyoolewa sasa nilikuwa nina changamoto.
Na uliacha kwa sababu ya kuolewa ama ilikuwa sababu ni nini?
Niliamua kuacha pale, vitisho vilizidi.
Okay.
Yaani vitisho vilizidi. Ni muda wote anaweza akakukuta. Yaani ilikuwa tu ni vurugu mechi ambavyo tulikuwa tunapishana kwa namna fulani hivi. Tulikuwa tunapishana mimi na kuna vitu anavitaka mimi ambavyo sivitaki. Nikawa nimeamua kuacha kazi, nilivyoacha kazi nikawa nimeolewa. Nimeolewa. Sasa nikawa na changamoto moja, yaani mimi muda wote nina hasira. Muda wote ni hasira, muda wote ni hasira, muda wote ni hasira. Nakumbuka mwaka jana mwezi wa 11, yupo mtoto wa kakaangu anaishi nyumbani kwetu. Mama akanipigia simu akaniambia njoo nyumbani haraka. Nani Judy anaumwa. Mimi nikamchukua, kuna jirani yangu mmoja yeye anasali. Lakini mimi kusali ilikuwa ni ile mradi nimeenda. Yaani siendi ile kwa kumaanisha, ni mradi tu nimeenda.
Oh, ulikuwa Mkristo kipindi hicho?
Nilikuwa ni Mkristo lakini sio yule wa ndani.
Ulikuwa dhehebu gani sasa?
Nilikuwa ni Mkatoliki.
Okay. Sawa.
Tukawa nimempigia simu nikamwambia twende nyumbani, kuna shida 1 2 3. Tukaondoka naye, tukaenda nyumbani kumkuta binti yule kapandisha mapepo. Tukaanza kuomba na mimi nikaanza kuomba kukemea zile pepo. Kemea pepo, kemea pepo, kemea pepo. Binti kama akawa amefunguliwa. Lakini nahisi alifunguliwa kwa msaada wa yule mama niliyembeba.
Okay.
Tukarudi nyumbani, yeye akaenda kwake na mimi nikaenda kwangu. Usiku wake mimi nikaanza kuumwa. Nilikesha naumwa mpaka imefika saa 11 alfajiri naumwa. Ikabidi wamsemeshe mama nyumbani. Mama akaja kwangu. Na yeye mama tena akampitia yule jirani yangu, maana alikuwa ni rafiki yangu. Akampitia akamwambia twende kwa Tina, kuna changamoto amenipigia simu. Mama alikuwa anasali. Yeye alikuwa ameamini. Wakawa wamekuja pale wakaanza kunifanyia maombi. Baada ya hapo ndo akaniambia kwamba una mapepo. Sasa nina mapepo. Na yule binti kule nyumbani na yeye ana mapepo. Kwa hiyo wote tukaumwa kwa siku hiyo moja tofauti masaa. Sasa yule mama yule jirani alikuwa anasali kanisa la Calvary, lakini kwa kipindi hicho kilikuwa kinaitwa tu chumba cha maombi. Ni sehemu ambayo walikuwa wanakutana wanafanya maombi tu, lakini na ibada walikuwa wanafanya siku za Jumapili. Akashauri sasa, akasema kwa nini hawa watu siwapeleke pale mimi ninaposali, wanaweza wakafunguliwa. Familia sasa wakaongea, mume wangu na mama na baba yangu wakawa wameshauriana, wakawa wametubeba wametupeleka sasa hapo chumba cha maombi Ziba kwa mara ya kwanza. Tulipoenda hapo kafanyiwa maombi, kafanyiwa maombi, ikawa sasa ni kila siku tunaenda kufanyiwa maombi, kila siku tunaenda kufanyiwa maombi pale. Lakini kabla hata ya kwenda kwenye hicho chumba cha maombi pale, au wana chumba cha maombi wakiwa chini ya mchungaji Kavea waliweka mkutano pale Ziba. Kwenye ule mkutano sasa mimi nilikuwa nina hiyo, yani nina roho fulani hivi ya kiburi fulani hivi. Yaani kiburi ambacho yani unitishi chochote unifanye chochote. Yaani mtu yeyote mimi yani yupo sawa tu kwangu.
Yaani utakapokuja na utakapokupokea. Ndio nilikuwa maisha yangu hayo. Sasa pale ule mkutano walipita wanatangaza mpaka mtaani kwangu. Nikasema wanao wanajichosha walokole kila siku. Siku moja sasa yule jirani yangu, Yesi muumini wa pale chumba cha maombi, akaniambia twende kwenye mkutano. Nikamwambia wewe mimi siwezi kwenda. Twende, nikamwambia mimi siwezi kwenda. Siku moja nikamwambiaje twende, lakini ile twende yangu mimi nataka yani nia yangu sasa nipite pale kwenye ule mkutano, siendi kuomba, ila naenda pale yani wanione kwamba mimi, yani nikaonyesha kile kiburi changu pale mbele ya ule mkutano.
Okay.
Nilipita mara ya kwanza walikuwa wanasifu. Nilipofika pale nikamwambia mwenzangu mimi sikai, mimi naenda. Nikakatisha katikati pale ule mkutano. Nikapita nikaenda mbele nikasimama, nikasema hivi napitaje hivi? Afu sijaonana na yule mchungaji. Mpaka nimuone ni nani yule mchungaji, sijawahi kumuona hata siku moja. Ndo kwanza nilikuwa namsikia mahali pale. Nikasema mchungaji ni nani? Mpaka nimuone. Yaani sasa kile yani kiburi kisha tawala ndani ya moyo wangu. Ile narudi mara ya pili nikakutana ni mchungaji alikuwa amepanda kwenye jukwaa. Sikumjua kama ni mchungaji, alikuwa tayari anashaanza kuhubiri. Lakini niliona nilipande limoja la baba, lipande fulani hivi baba limejaa, baba kubwa, yani linatisha, yani sio mtu yule wa kawaida. Nikashtuka, nikaa kama vile nimepigwa shoti. Nikaondoka kabisa, sikuwahi kurudi tena kwenye ule mkutano. Nikasema mbona yule kiumbe ni wa ajabu. Yule ni mchungaji gani vile? Sasa ndo baada ya hapo ndo kumbe na mimi nilikuwa nafichuliwa. Naona pale nilipita kwenda kufichuliwa.
Okay.
Ndo nikaa sasa nimefichuliwa, ndo hizo changamoto zikawa zimeibuka sasa. Zilivyoibuka zile changamoto ndo kwenda pale nikaanza kufanyiwa huduma pale chumba cha maombi.
Changamoto gani ambazo ziliibuka?
Ndo hiyo mapepo, hasira, nikawa ni mtu wa kuumwa umwa muda wote, ni kuumwa umwa. Yaani ni kubadilisha tu ugonjwa, mara naambiwa una uvimbe, kesho utaambiwa una pressure, ukienda tena utaambiwa yani zile yale magonjwa yale makubwa makubwa ambayo hayaendani hata na umri wangu. Naona ule mkutano ulikuwa unaniita, ulikuwa ni wa kwangu. Naweza sema hivyo, ulikuwa ni wa kwangu. Maana ule mkutano nakumbuka ulikuwa ulifanyika mwezi wa 8 kama sikosei. Halafu mimi mwezi wa 11 ndo sasa vitu vyangu vyote vikaibuka juu. Sasa kumbe mimi pale nilivyokuwa nafanya kazi pale nilikuwa natumiwa na yule bosi wangu. Alikuwa ananitumia. Yeye alipenda nyota yangu na ndio maana alikuwa anaforce kunioa. Alipenda nyota yangu na ndio maana shift yangu mimi nilikuwa nauza sana. Kwa hiyo nikaja kujikuta mimi nilikuwepo tu duniani, lakini nilikuwa natumika kuzimu. Aliokuwa ananitumia ni yule baba. Na kule kuzimu nilikuwa nikiendelea na biashara zingine.
Okay. Ulifahamu vipi sasa? Walikwambia nani?
Sasa hapo kwenye kufahamu nilivyoendelea kufanyiwa maombi. Nimefanyiwa maombi, nimefanyiwa maombi. Nakumbuka siku moja mimi nilikuwa kama vile yani nimeshakaa sawa, niko tu vizuri. Lakini sasa yule mtoto wa kaka yangu ndo alikuwa bado ana changamoto. Hiyo siku sasa nikaa ni kila siku tunaenda pale kwenye maombi kwenda kuombewa, kila siku kila siku. Hiyo siku mimi ni mzima kabisa, sina changamoto yoyote. Ila yule mtoto wa kakangu ndo ana changamoto. Yeye mapepo alikuwa bado anamsumbua. Sasa pale wana maombi waliomba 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 waliomba. Kuna mmoja ni madam, anaitwa Madam Dizela. Sasa yani mimi nikajikuta niko pande hizo mbili. Niko pale lakini pia siko pale. Wenyewe walivyokuwa vile wakiomba. Nikamwona yule mama pale anawaza kumpigia mtu ampe awape msaada kwa ajili ya huyu mtoto. Baadaye kweli wakatoka nje. Ile walivyotoka nje akamtoa na mchungaji Clementina. Alivyomtoa wakaenda wakaongea nje. Walichokiongea wakasema hivi, huyu mtoto tutahangaika, kwa nini tusimpigie mzee akamaliza hii issue? Mzee sasa ni mchungaji Kavea. Wenyewe wakiwa nje wanajadili. Baadaye Madam Dizela akarudia simu ndani. Najua kabisa huyu anaenda, kuna mtu anaenda kumpigia simu. Lakini huyo mtu mimi nilikuwa simfahamu, ila najua ni mchungaji. Wakatoka nje wakaongea na mzee. Walivyoongea naye mzee, mchungaji Kavea aliwaambia hivi, sasa nimekuta nimetoka kanisani. Wakamwambia baba, samahani, rudi tu mara moja umfanyie huduma huyu binti. Baba akasema ngoja ngoja basi nifungue kanisa niingie ndani.
Yani vile alivyokuwa wenyewe wakiwasiliana naye huku na yeye alikokuwa kule, mimi nilikuwa namuona jinsi wanavyoongea na ile simu, namuona na mpaka nguo alizokuwa amevaa. Sasa ile siku ndo nilimuona sasa katika uhalisia wake, katika mwili wake, sikuona tena kama ni pande la kutisha. Nikamwona sasa yule uhalisia wake. Akarudi mpaka kanisani, akafungua mlango wa kanisa, akaanza kufanya maombi akimwombea yule binti. Sasa mimi nikiwa nimekaa pembeni naangalia, lakini naangalia pale, lakini najua huku yule mchungaji, yani kila anachokifanya, kila hatua anayoipiga mimi namuona. Alifanya maombi pale, alipomaliza kumfanyia maombi yule binti, akaomba na mimi nipewe simu. Alipoomba mimi kupewa simu, mimi ile simu nilikataa sababu nilijua yule mtu ni hatari kwangu. Sasa pale ndo nikaanza kujua uhalisia wangu mimi ni nani. Hiyo siku ndo nianza kugundua sasa kwamba mimi ni nani. Nilikataa ile simu, lakini walilazimisha, akawa kaongea na mimi. Baada ya hapo akanifanyia huduma. Sikuelewa kilichoendelea, ila sasa sikuelewa cha huku, ila nikaelewa cha kule nilikokuwa. Ndo nikawa sasa nimeelewa. Baada ya kunifanyia huduma, mchungaji yani alipomaliza akakata simu, alikuwa na kipindi redioni. Akaondoka. Mimi sijai kukutana naye wala sijui story yake kama na kipindi redioni wala nini. Lakini nikawa namuona katika ulimwengu wa roho. Nikawa namuona sasa. Alipoenda pale redioni, kuna mtu alikutana naye ni mchungaji, na yeye ana kipindi redioni. Lakini yule mchungaji sio mchungaji wa kawaida. Alikuwa ni muumini wa kule kuzimu. Na yule mchungaji hawaelewani na mchungaji Kavea, yani wanapishana. Yule mchungaji hataki mawasiliano na mchungaji Kavea. Na yule mchungaji nikawa nimemuona. Ni agent tu kutoka huko kama nilivyokuwa mimi agent. Ni agent wa kuzimu na yeye pia. Pale sasa ndo nilipoanza kugundua kwamba mimi niko wapi na ninafanya nini na nani kanipeleka. Hiyo siku sasa ndo niliweza kuelewa kila kitu.
Ukaelewaje sasa? Hapo ndo tueleze, ukaja ukatambua kwamba kitu gani kinaendelea kwako.
Yaani nilichokuja kukigundua sasa pale ni kwamba mimi natumika. Na huku duniani sipo. Nipo naishi kuzimu. Pale ndo nilipokuja nikaelewa kila kitu kwamba mimi huku duniani sipo, naishi kuzimu na ninafanya biashara, nafanya biashara ile ile ambayo nilikuwa nikiifanya huku. Kwa hiyo mimi yani nikiwa huku nilikuwa nafanya kazi. Nafanya ile kazi, kumbe mimi nyota yangu ilikuwa inavuta wale wateja. Yule bosi namuingizia hela. Sasa ninapomuingizia vile hela, atafanyaje kunikamata ili niendelee kubaki pale kwake? Ndo akawa amenishusha kuzimu, nikawa chini ya miliki yake. Ndio.
Kwa hiyo kumbe alikuwa ni mchawi yule.
Ndio.
Sawa sawa. Ehe. Kwa hiyo ina maana kitu gani kingine ulikigundua baada ya hayo? Yaani uligundua kitu gani kingine kuhusu huo ulimwengu wa kuzimu? Kitu gani kinaendelea na kinafanyika?
Kuna vitu vingi sana vinavyofanyika kule kuzimu. Vingi mno vinavyofanyika kule kuzimu. Kule kuzimu ni mahali pa uharibifu na ni mahali pa shetani kabisa 100%. Na shetani yupo bize muda wote, yupo kazini masaa yote. Na kule kuzimu ni vitu vingi, ni watu wengi sana wanaowachukulia nyota zao wanawashusha kule, ambapo akija mfano mtu anataka biashara yake isimame, ndo unachukuliwa sasa wewe huku unaenda kumfanyia kazi huku duniani, unatoka huku kuzimu unakuja kumfanyia kazi, nyota yako ndo inayokuja kufanya kazi huku. Kuna watu wengi na kuna vitu vingi. Kuna vitu vingi mno na kuna watu wengi. Kuna vitu vingi vya kishetani vinavyoendelea huko.
Oh, wanakuwa wameibiwa nyota kwa hiyo.
Sio tu kuibiwa nyota. Kuna kuibiwa nafsi. Yaani unaibiwa uhalisia wa mtu, yaani ile undani wako wewe ndo unaobebwa. Unaenda kule kuzimu. Yaani huku juu ndo kama mimi nilivyokuwa. Huku naonekana mimi ni Tina, ni mtoto wa fulani, na tabia moja mbili tatu. Nakuta sasa ndo hizo tabia za ukorofi, hasira, magonjwa, au unakuta ni mtu ni mlevi. Inakuwa tu huku juu ni kopi ya mtu. Ila mtu halisi anakuwa anatumika kule.
Sawa. Haya, tuendelee sasa. Wewe baada ya kugundua kitu gani ambacho kiliendelea?
Baada ya kugundua vile, Ilikuwa ni changamoto kidogo, maana niliteseka sana kushindana na hizo nguvu. Walikuwa wanataka bado kunirudisha, mpaka ilifikia hatua wakawa wananitishia kuniua, lakini kwa usimamizi wa mchungaji Kavea na maombi yake, namshukuru Mungu mpaka leo nipo hai na wameshaniacha kabisa, hawana mpango tena na mimi.
Hebu tueleze sasa zile harakati za kwanza kabisa ambapo baada ya kugundua na mkaingia kwenye maombi, kitu gani ambacho kiliendelea unakikumbuka kilifanyika?
Yaani kwanza ile nilivyojigundua, yaani nilivyogundua uhalisia wangu mimi ni nani, nilimweleza mchungaji Kavea, nikamwambia yani mimi uhalisia wangu naishi kuzimu. Nikamweleza mpaka na kazi ninayofanya kule kuzimu, nilimwambia. Nilivyomweleza akasema sasa tunatakiwa kuingia kwenye maombi ya kukutoa huko uliko urudi huko duniani. Ndo akaanza sasa na yale maombi yanayosema kwamba ile kumiliki na kumiliki sio kurudisha na kutawala vitu vya kiroho. Akaanza sasa kuniita katika ulimwengu wa roho, akaanza kunirudisha. Wamefanya yale maombi ya kunirudisha akisaidiana na wana maombi pale chumba cha maombi Ziba. Wamefanya yale maombi na mpaka kweli nikarudi. Sasa ile kurudi kwangu ndo nikajigundua kumbe mimi sina hasira. Mimi sio mkorofi. Yaani mimi ni mtu wa kawaida kabisa na ni mtu ambaye na uwezo mkubwa sana wa kuomba. Pale ndo nilivyo sasa, yale ndo matunda yalopatikana baada ya mimi kurudishwa huku duniani. Ndo matunda yalopatikana, hasira ziliniisha kabisa. Sina hasira hata kidogo. Yaani mpaka kuna muda nakuwa najishangaa, kuna mtu anaweza akakukorofisha mpaka ukasema hivi, ni mimi kweli nimekorofishwa kiasi hiki afu nimekaa kimya? Yaani mpaka mwenyewe nabaki najishangaa, kweli sikuwa mimi nasema. Pale ndo nilipojitambua sasa uhalisia wangu. Na kitu kingine ambacho nilikifahamu ni kwamba nilikuwa tayari nishaolewa. Nilikuwa nimeolewa kuzimu. Yaani huyu baba nilimkataa huku duniani, lakini kumbe alikuwa tayari kashanioa huku kuzimu. Tulikuwa tushafunga naye ndoa. Pia baba alifanya yale maombi ya kufaraka, ya kutenganisha ile ndoa mimi na yeye, yani tuachane kabisa. Alifanya yale maombi. Ninachoshukuru Mungu ni kwamba ni kabisa ile ndoa ilivunjika. Ile ndoa ilivunjika, hasira zikawa zimeisha na maisha mengine yanaendelea kama kawaida.
Okay, sawa. Kwa hiyo ndio ukawa umeokoka rasmi sasa, kwa kumaanisha sasa kutoka kwenye masuala ya imani sasa ukawa umeingia moja kwa moja, ama ilikuwa bado upo kwenye, ni kwa sababu ya maombi?
Hapana, toka hapo mimi nikawa nimeamua kuokoka kabisa. Niliamua kuokoka kabisa ile ndani ndani, sababu ya yale mateso niliyoyapitia. Ujue imekuja kunipa wakati mgumu sana kujitengeneza tena mimi kuwa mimi yule kipindi ni, yani ni yule binti ambaye kabla sijapita kwenye hicho kipindi nilikuwa ni binti fulani hivi mpole mstaarabu. Nimekuja kupita kwenye hicho kipindi nikaonekana ni mtu wa tofauti. Sasa nimeonekana mtu wa tofauti, natakiwa kujitengeneza ili mtu anielewe tena kwa upya, aelewe kwamba mimi sikuwa mimi, nilikuwa natumika mahali. Nikasema sasa nikilegea hapa nitaendelea kuwa na sifa ile ile mbaya nilokuwa nayo kwamba mimi ni mkorofi. Yaani mimi nilikuwa ni mkorofi, mkorofi kweli. Sasa nikasema hapa nikilegea na haya maombi, hao watu wananirudisha mzima mzima huko. Na kule kuna baadhi ya maeneo nilishawahi kupita pita, kuna mtu lakini simfahamu ni nani, yupo kule na anatumika kule. Yeye ameenda kwa muda mrefu. Alikuwa akijaribu kunitembeza baadhi ya maeneo, akaniambia unaona njia hii ukipita kule mbele mwisho kabisa kuna chumba. Kile chumba ni chumba cha mateso, ni chumba cha adhabu. Kwamba ukikosea ya kwanza watakusamehe, ukikosea ya pili watakusamehe, ukikosea ya tatu wale watu hawana msamaha, watakushusha kwenye kile chumba. Sasa ukienda kwenye kile chumba ni mateso mwanzo mwisho. Sasa nikasema sasa hapa tayari hawa watu nimeshawatikisa kwamba mimi nimeamua kuokoka. Nikilegea wananirudisha na naenda kwenye kile chumba cha mateso ambacho sikukiona kwa ndani, ila nilionyeshwa tu njia yake ilivyo. Ni njia mbovu, ni njia yenye giza, hakuna mwanga. Yaani unaona tu kwamba ni njia lakini haina mwanga. Sasa nikasema kama tu ndo njia iko hivi, huko chini papoje kwenye hicho chumba chenyewe? Nikasema mimi sitaki mchezo na Yesu. Nikasema nimeamua kuokoka kabisa. Toka hapo nikawa nimeokoka rasmi. Na jana Nimebatizwa katika mto Yordan na mchungaji Joseph Zakayo Kavea. Nimeamua kuokoka kabisa, nampenda Yesu.
Oh, amina amina, ubarikiwe sana. Sasa tukirejea pale, unasema kwamba ulikuwa ukifanya kazi kule kuzimu, ulikuwa umeolewa kuzimu na ulikuwa umezungushwa huko kuzimu. Kuna mtu mmoja anaweza akawa anajiuliza, unaposema hivyo, huko ni wapi? Huu ulimwengu ukoje? Ni pako pakoje huko? Kuna vitu gani? Kuna maisha gani? Na kwa faida yake unaweza ukaelezea kidogo kuhusiana na huko kuzimu unayoisema wewe.
Kwanza waelewe tu kwamba kuzimu ni mji. Ni kama tu dunia ya pili. Yaani kuzimu ni mji ambao una kila kitu. Yanaweza kusema kwamba hii dunia vitu vya thamani vilivyopo huko haviwezi fikia thamani zilizopo kuzimu. Kuna thamani za kila aina, kuna urembo wa kila aina upo huko kuzimu. Lakini sasa kuzimu hiyo ni hii ya mwanzo tunayoenda sisi sasa kama mateka. Ila ile kuzimu ambayo ndo wanaishi viongozi, wanaishi watu mapepo yale mashetani makubwa, kule ndo sijawahi fika. Lakini tu kwa yule mtu alokuwa ukipata muda anakuambia umeona pale, ukipata muda anakuambia umeona pale. Sasa nikaa tu kuna vitu nikaa na vinasa tu. Lakini hii ambayo nilikuwepo mimi ni kuzimu ambayo kuna kila kitu. Kwanza kule kuna shule, kuna hospitali, kuna magereza. Yaani kuna kila kitu ambacho kipo huku duniani. Na kuzimu pia kipo. Na ni mji mzuri mno, na ndio maana watu ambao hawajaamini wanakimbilia kule ili kupata thamani za kule. Wakiamini kwamba wakipata zile za kule watakuwa wamezipata mazima. Lakini kumbe shetani anakuwa anawatamanisha tu. Hauwezi ukapata chochote, huwezi ukakaa nacho kwa muda mrefu ukadumu nacho. Lazima tu kitamrudia mwenye nacho. Kuna muda utakaa nacho lakini utakuja utaishiwa, kitarudi kwake kule kilikotoka. Na ili ukipate tena ni lazima utoe kafara zingine tena ili uje upewe zaidi. Kwa kuzimu ni mji na malango yake sio hata malango kusema kwamba ya kutisha. Chooni ni lango la kuzimu. Mtu anaweza akapitia chooni akaingia kuzimu. Unaweza ukapita njia panda na ukaingia kuzimu. Kuna mwamba mkubwa, unakuta pale ni lango la kuzimu, lakini sio yote, ni ambayo wao wameateua, baadhi ambao wameateua. Ni kuna sehemu nyingi, bafuni ni lango la kuzimu, majalalani ni lango la kuzimu. Sasa inategemea na wao wanachokitaka ni nini. Mfano kama njia panda. Njia panda pale ni sehemu ya kupata mateka. Yaani pale wanaangalia kwamba wanaotoka hivi watapita, wanaotoka huku watapita, wanaotoka huku watapita, hapa katikati lazima wapite. Sasa ukipita hapa katikati ukiwa hujaokoka na kama wamekupenda, lazima utakuwa unapitia kila utakapopita, lazima utashuka kuzimu, utatoka kuzimu, utakuja na kitu cha kuzimu, utakuja kukisambaza huku duniani. Wanaangalia sasa njia. Lakini kuna sehemu unaweza ukakuta kwa mfano kama kwenye hii miamba mikubwa. Miamba mikubwa unaweza kukuta ni njia zao wao wakubwa wahusika au hawa wachawi wanaotaka nguvu, wanaweza wenyewe wakapitia pale. Yaani panakuwa sasa, yani malango yamegawanyika kulingana na sifa ya wanachokitaka. Mfano kama njia panda ndio hivyo, kila mtu atapita. Wanayemtaka watamchukua. Lakini kuna sehemu ambazo watapita tu wao kama viongozi watapita. Kwa hiyo malango yako mengi sana, malango ya kuzimu. Na kuzimu tu ni mji tu kwa kifupi, yani ni mji una shughuli zote zinazoendelea, wanazaa kule kuzimu, watu wanafanya kazi kuzimu, na kuna bidhaa zingine zinatoka kuzimu zinapandishwa huku duniani, zinakuwa zimetoka kuzimu. Kwa hiyo zinatengenezwa kwenye viwanda vya kuzimu, vinakuja huku vinaonekana kama ni viwanda, imetoka kiwanda fulani, lakini kumbe inakuwa imetoka kiwanda cha kuzimu. Vikija sasa huku juu ndo vinasambaza uharibifu. Ndio.
Na wakazi nikimaanisha raia wa kule ni akina nani hasa? Ni binadamu kama huku walivyo ama kule kuna wakazi wake tofauti?
Wakazi wapo. Kuna binadamu kama nilivyokuwa mimi. Lakini kuna wale viongozi wenyewe ndo wako tofauti na binadamu. Lakini kwa jamii ile binadamu Ni binadamu kama mimi kabisa, na ndo wale sasa mnaojikuta mnafanya kazi kwenye maviwanda, mnafanya kazi ya kuhudumia watoto, mnafanya kazi sijui kwenye magereza, mnafanya kazi kwenye mahospitali. Ni binadamu tu wa kawaida kabisa. Lakini sasa wale viongozi wakubwa wenyewe ndo wanakuwa na muonekano tofauti ambao sio rahisi kwa mtu kama mimi ambaye sina ngazi yoyote kuwafahamu. Ndio.
Okay. Kwa hiyo kazi ambazo unakuwa unazifanya kule ndizo ambazo wakati huo huo unakuwa unafanya duniani kawaida.
Ndio, ndio.
Oh, sawa.
Mm.
Kwa hiyo tumesikia stori nyingi, wengine wakieleza masuala ya kuzimu na wanaenda kule na kurudi. Yaani umetueleza hapo, nimegundua kwamba kuna wale ambao ni mateka kama hivyo, yuko kuzimu, ana maisha kule, hafahamu, ni mateka kama ulivyokuwa wewe.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia kuna wengine ambao ni mawakala kama ulivyoeleza kwamba kuna wengine wanaenda kule wana mikataba fulani ambayo inawafanya wanaenda kule na kurudi.
Mm. Mm.
Sasa kuna mtu mwingine anaweza akawa amesikia, maana tuna shuhuda kama hizi. Kuna mwingine anaweza akawa anasikia hapa na akaona pengine kumbe kuna labda kuna faida ama kumbe kuna raha, kama kuna maisha na kuna vitu vizuri kule, akaona kama ni sehemu ambayo ni nzuri.
Mm.
Wewe umekuwa kule na umeshuhudia na unafahamu, unaweza ukamwambiaje yule ambaye pengine anadhani kwamba kule ni sehemu sahihi ama nzuri kwenda?
Kuzimu sio sehemu sahihi kabisa ya kwenda. Haijalishi unaenda kwa kutaka mwenyewe kwamba niende au unaenda kama mateka. Kule nitolee mfano, labda ni mfanyabiashara. Unataka biashara yako isimame. Ili biashara yako isimame lazima uende kule kuzimu. Unapoenda kule kuzimu na saini mkataba. Mkisaini ule mkataba, huo mkataba ni hatari kwako. Huo mkataba atakavyokupa utavitumia ni kwa muda tu. Anaweza akakwambia utoe kafara kubwa ambavyo vitu vyake unaweza kumiliki, yani huo ufahari ukaupata hata ndani ya miaka 5 tu, afu baadaye ukarudi kwake. Ili upate tena ni lazima utoe kafara. Sasa inategemea na unachokitaka. Ili upate, yani umiliki vitu vikubwa, yani uwe na fahari nyingi hapa duniani, wanaangalia kwamba umtoe nani. Sio tu kila kafara inaenda kufanya kazi. Hapana. Wanaangalia uzito wa ile kafara unayoenda kuitoa. Sasa wewe utakuwa ni mtu ambaye kila baada ya muda fulani labda unaua ndugu yako. Kila baada ya muda fulani unaua ndugu yako. Kwa hiyo hamna faida yoyote. Vile vitu utavitumia na nani? Unaweza ukakuta kuna masharti ya kwamba hutakiwi kuzaa. Sasa hutakiwi kuzaa, halafu unatafuta mali. Nani atakuja kuzitumia ile mali unayoitafuta? Nani atakaye kuja kuitumia? Kwa hiyo hakuna faida yoyote ile ya kukaa kule. Na vitu vya kule ni vya muda. Kwamba unapewa muda miaka 3 vinarudi mpaka unifanyie 1 2 3. Sasa ukikaa na ile kitu miaka 3 inarudi, huku tayari usharudi kwenye ile aibu ya kwamba fulani kafilisika, fulani kafilisika. Kwa hiyo inakuwa haina maana wala faida yoyote. Ni tofauti na kwamba ukiwa upande wa Yesu. Kwamba vitu unavyokuwa navyo ni vya uhakika na unavilinda. Kwamba Mungu, naomba nilindie vitu vyangu kwa nguvu ya maombi tu. Hakuna cha kafara, hakuna sadaka aina yoyote, ni wewe na maombi. Unalinda mali yako. Lakini huku ili ulinde mali yako ni lazima utoe kafara. Kwa hiyo hakuna faida yoyote ya vile vitu vya kule, yani havina faida zaidi, vitakuwa vinakutia hasara kila siku. Na wakija wale watu wakiamua kwamba leo wanakuacha, wanakubwaga, wale wanakuacha mazima na wanakuacha huna kitu, na wanaweza wakakuacha halafu wakakuua. Kwa hiyo hakuna faida yoyote ya kwenda kule kwenda kutafuta labda utajiri. Unaenda kule labda sijui unaenda kutafuta mtoto. Huyo mtoto unaenda kumtafuta kule, anatumika pande mbili. Utamtumia wewe kwa asilimia chache sana, lakini asilimia kubwa wao ndo watamtumia. Kwa hiyo hakuna faida yoyote ile ya kwenda kutafuta mali kule. Ndio.
Okay, sawa. Sasa kuna jambo la mateka hapa, wale ambao wanatumikishwa kule kuzimu bila kufahamu.
Ndio.
Mimi naweza nikawa sifahamu, mimi nyota yangu labda ni nzuri hivyo inawapendeza wao wachawi washirikina, na nikajikuta kumbe natumika, nimetumiwa bila kufahamu.
Mm. Ndio.
Aha, mimi sina kosa, kimsingi mimi sina kosa wala sijui kilichoendelea, lakini nimekuwa mhanga ama nimekuwa mteja wao sasa bila kufahamu.
Ndio. Ndio.
Sasa natakiwa nifanye nini? Mtu ambaye sifahamu chochote, kumbe natumika, natumikishwa bila kufahamu, Wengine wanaendelea mpaka leo hawafahamu kama ni mateka wanatumikishwa kule, maisha magumu duniani, kumbe kuna kazi anaifanya kule.
Ndio.
Atakiwa afanye nini mtu kama huyo ambaye anaona hajifahamu, ili yani kuwa salama? Usalama hasa ni nini huu? Anatakiwa kufanya nini?
Kwa upande wa mateka kwamba wewe unatumika kuzimu. Kwa mfano kama mimi ni jinsi nilivyokuwa natumika. Miaka yote nimekuwa nikitumika, lakini nilikuwa sijui kwamba natumika. Yaani huwezi jua kwamba unatumika kama hujapatikana msaada wa Mungu.
Aha.
Yaani pale msaada pekee wa kuwatoa wale watu ambao wamefanywa mateka wanatumika kule kuzimu ni nguvu ya maombi huku kwa wanaoomba waliosimama na Mungu.
Mm.
Na ndio maana ukifuatilia mahubiri ya Mchungaji Kavea sana anasema kufichua.
Mm.
Sasa nani unayemfichua? Utafanya maombi hapa wewe leo, unafanya maombi, narudisha, namfichua, nafichua, nafichua. Mfano mimi nina ndugu yangu ana tabia mbovu mbovu, ni mlevi, ni mwizi, yani anakuwa haeleweki eleweki. Sasa mimi ndo natakiwa nisimame kwa ajili yake. Mimi nitafanya maombi ya kumrudisha. Nikishamrudisha, nikifanya yale maombi ya nguvu kwamba nahitaji huyu mtu kumrudisha, namrudisha fulani, najua kafanyika mateka, atarudi huku. Akisharudi sasa ni ile anahitaji mwongozo kwamba unatakiwa ukae katika Mungu, unatakiwa ufanye maombi hivi na hivi. Sasa yeye akishika ndo hataweza tena kuwa mateka, ila asiposhika ile nguvu ya Mungu ataendelea kuwa mateka. Lakini kusema kwamba mateka mwenyewe ajitambue kwamba mimi nimetekwa ni ngumu, ni mpaka wale wana maombi wanaoweza kuomba waliosimama na Mungu wakafanya yale maombi ya kufichua. Yani mtu ni sawa na mimi ninavyosema kwamba ule mkutano ulikuwa ni wa kwangu. Yaani mimi nilienda pale nilikuwa na kiburi changu na vimba, yani naangalia, yani sielewi chochote kile. Mimi nilikuwa sijui kama natumika, lakini kwenye ule mkutano ulikuwa ni wa kufichua. Kwa mimi kupita kwangu pale nilifichuliwa. Sasa walivyonifichua ndo vikabainika vyote kwamba mimi natumika mahali fulani.
Mm.
Bila hivyo huenda nisingejua mpaka leo kwamba kuna sehemu nilikuwa natumika. Kwa cha kwanza kabisa ambao tumemwamini Yesu ni kusimama na Mungu muda wote, ni kufanya yale maombi ya nguvu, ni kunyang'anya kila kitu, ni kuharibu zile mamlaka zote za kipepo, zile za kuzimu. Ukiharibu zile mamlaka kule, wanawaachia mateka. Mimi nilikuwa kule, lakini yale maombi yalinitoa kule. Kwa yale maombi yanavyoendelea huku juu duniani, kule wanafungua milango, watu wanakuja. Sasa ndo ile utakuta mtu labda kaja tu kanisani, hajui atakaijia nini. Yule pale anakuwa anakuja hajui alichoijia, lakini wewe uliyefanya maombi utaelewa kwamba kwa nini huyu ni mlevi leo kaingia kanisani. Ni kwamba nimemfichua katika ulimwengu wa roho. Malango ya kuzimu yamefungua njia, yamemwachia, amekuja kanisani. Unaanza naye sasa, hapo ndo ataweza kusimama na hautaweza kuwa mateka tena.
Okay. Sawa sawa. Nashukuru kwa sababu umejibu swali langu ambalo lingefata jinsi ya kukomboa, jinsi ya ukombozi, lakini nirejee tena kwenye swali langu la msingi pale kwamba ulinzi sasa, yani mtu anatakiwa afanye nini? Maana tumeona wengine pengine wanaweza wanaenda kwa waganga, wanatumia mazindiko kuleta waganga kwa ajili ya kuwalinda wawe salama. Je, ndio pengine ndio hiyo njia anatakiwa afanye, ama kuna ulinzi gani ambao unaweza ukamsaidia huyu mtu ambaye hajui chochote kuhusu madhara haya ya kuzimu akawa salama?
Ulinzi pekee ambao unaweza kumshauri binadamu yoyote ni jina la Yesu pekee.
Mm. Uh-huh. Okay.
Ili jina lina nguvu. Jina hili linasimamisha mamlaka zote.
Mm.
Yaani kila aina ya nguvu inasimama. Hakuna nguvu itakayokufuata kwa hili jina.
Mm.
Yaani ulinzi pekee ni kuamua tu kuwa upande wa Yesu.
Okay.
Haya mazindiko hakuna lolote. Anakuja leo anakuzindikia, lakini unakuta mganga aliokuja kuzindika, kuna mchawi ni mkubwa zaidi kuliko hata huo uganga wake.
Mm.
Anakuwa hajafanya kazi yoyote. Yule mchawi ataendelea kukutesa, na yeye mganga anasema kazindika, alafu mganga naye ni mchawi. Mganga ni mchawi pia. Hakuna kusema kwamba eti huyu ni mganga alafu huyu yule pale ni mchawi. Wale wote ni wako katika ulimwengu mmoja wa kiroho, wanafanya kazi pamoja katika ulimwengu wa kiroho. Na ndio maana unaweza ukakuta mfano kama ni sehemu mtaa labda, huo mtaa labda kuna wachawi lakini pia kuna mganga wa kienyeji. Unaweza ukakuta wewe unaumwa, Ukaenda pale kwa yule mganga. Ukienda pale kwa yule mganga wa kienyeji, yule mchawi anaweza akakuona kwamba unaenda sasa kwa mganga wa kienyeji. Yes, anaelewa. Anatangulia kule kwa yule mganga wa kienyeji. Anaenda anaongea naye, huyu ni wa kwangu, naomba umuache. Ndio yule mganga anakuambia katumia hii dawa utapona, na huwezi kupona. Wale wanakuaga na connection, wanawasiliana. Na kuna muda mganga ni ile kwamba kila mtu anavuta mteja.
Mm.
Ni mganga anaenda kuongea na mchawi, bana mimi siku hizi pale sipati wateja kabisa Kilingeni. Fanya mambo, loga loga watu waje hapo mimi nipate hela. Kwa hiyo unakuta mchawi anakuja na kuloga wewe, unaenda kwa mganga, unatibiwa, unapona, unamwachia hela, lakini yeye anagawana na mchawi.
Mm.
Kwa hiyo wale wanakuwa wanawasiliana pale, hakuna ulinzi wa aina yoyote, ni unakuwa unachezewa mizengwe tu, hakuna ulinzi. Ulinzi pekee ambao mwanadamu anaweza kukaa nayo ni jina la Yesu Kristo pekee.
Amina, amina.
Huo ndo ulinzi mkubwa ambao mpaka mimi toka nilivyotoka kuzimu mpaka sasa hivi hakuna mchawi anayenitafuta kiurahisi na akanipata.
Mm.
Na hata yule atakayenipata atakuwa ametumia nguvu kubwa na atakuwa na hasara kubwa na atanipata kwa asilimia chache sana.
Mm.
Hakuna nguvu pekee, jina la Yesu Kristo pekee ndo ulinzi tosha kwa mwanadamu yoyote hapa duniani.
Amina, amina. Kwa hiyo kufuatiliwa bosi yule kipindi kile na washirika wake, yale mambo yote kwa sasa hakuna tena.
Hayapo tena.
Mm.
Kipindi cha mwanzo ndo nimeanza kuokoka, alinisumbua sumbua, akawa ananitokea, ananipa vitisho, lakini nikasema mimi nasimama na Yesu.
Mm.
Yaani nasimama hata anitishe vipi, hawezi kunifanya chochote. Kuna muda anaweza akaja kabisa hivi anakuambia kwamba mimi nina hela hizi hapa. Acha hiki, acha kusali, mimi hela hizi hapa. Lakini nikasema hivi, hizi fedha na mali zote ni mali ya Bwana. Kwa kama nikupata mimi nitapata kutokea kwa nani? Kwa Mungu wangu. Namwambia hapana, mimi naendelea na kusali. Hanifuatilii tena. Naona hata yeye kashakata tamaa kabisa, kaona kwamba mimi na yeye hatuwezi kuendana tena katika ulimwengu mmoja. Mimi na yeye hatuko pamoja na hanifuatilii kwa namna yoyote ile. Kasha amua kuniacha, sina mateso ya aina yoyote tena.
Mm.
Kaamua kuniacha kabisa.
Mm. Sawa. Na inaelezwa kwa watu wengi ambao hawajiamini kwa kuokoka ni kama kupoteza muda. Warokole wanapiga tu makelele, wanalia kanisani muda wote, imani za ajabu ajabu. Kuna watu wanasema maneno kama hayo. Wewe baada ya kuokoka sasa, kuna kitu gani kizuri ama cha pekee ambacho umekiona katika wokovu ambacho pengine kitamshawishi hata mtu mmoja hapa ambaye hajaokoka aweze kuokoka, ambacho unaweza ukamwambia?
Kitu pekee na kizuri ambacho kwenye wokovu nimeona kina faida kubwa. Ujue mtu anaweza akakuona hapa duniani kama unapiga kelele, yani wewe yani unalopoka, ni mtu wa kulialia, wewe kila siku maombi.
Mm. Mm.
Yani nilichokigundua ni kwamba haya maombi mimi yananisaidia pakubwa mno kwenye maisha yangu. Haya maombi yananiweka sehemu ambayo naamini najitengenezea maisha ya milele kule mbinguni. Haya maisha ya duniani tunapita. Lakini sasa kwenye haya maisha napita, nategemea kwenda wapi? Naenda jehanamu au naenda peponi? Sasa nikisema niende jehanamu, au maisha yatakuwaje? Kwa ninachokijua mimi ni kwamba natafuta falme za Mungu kwa namna yoyote ile, na kutafuta ufalme wa mbingu. Ni kwamba acha tu hapa duniani wanione kwamba unapiga kelele, acha wanione kwamba nalia, lakini ninachokitazamia ni kile kilicho mbele juu ya Baba. Ndio ninachokitazamia zaidi. Kwa hakuna kupiga kelele, ni kuomba. Halafu sitazamii tu kwamba nikifa itakuwaje. Naangalia pia vilivyopo hapa duniani. Unaweza ukafanya maombi, una biashara yako, unafanya maombi, Mungu anakushushia wateja, utafanya biashara mpaka watu watakushangaa. Unaweza ukajikuta unamzidi tena hata yule anaye tena, sio unaweza yani so unajikuta tu unamzidi yule anayetegemea nguvu za giza. Maana hivi kwake ni vya muda, lakini mimi vyangu vya Baba ni amenipa yeye mwenyewe kwa mapenzi yake. Kwa hiyo najiwekea ulinzi kwenye biashara yangu moja, kuna ulinzi kwenye familia yangu. Ukiamua kuokoka kuna ulinzi juu ya afya yako. Hakuna siku hizi watu tunabambikiwa magonjwa, yanatengenezwa magonjwa, unaletewa, Wewe uwe na pressure? Mbona umri wako uendani na pressure? Sababu gani zinakufanya uwe na pressure? Kumbe umetengenezewa. Lakini nikiwa upande wa Yesu, pressure ambayo imeletwa tu na mtu haijulikani katoka wapi, kafika tu kaniwekea gonjwa hila hapa, ni ngumu. Lakini pia mchawi hawezi kunigusa. Yaani mimi akitaka kunigusa atakutana na moto, akitaka kunigusa atakutana na malaika. Ko yani nakuwa niko sehemu salama. Yaani ninachowashauri watu ni waamini tu katika Yesu, maana ni sehemu salama, hakuna chochote cha kukupata.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Basi mi nadhani hiyo ni nzuri na inatosha kabisa kwa yule ambaye anafuatilia hapo kufanya maamuzi sasa. Maamuzi yanabaki upande wako wewe ambaye unafuatilia. Fanya sasa maamuzi sahihi kabla haujachelewa. Hebu tueleze hapa kwa tunaelekea mwisho hapa. Tumekutana hapa Sikonge. Aha.
Ndio.
Umebatizwa, nimeona juzi hapo umebatizwa, ilikuwa jana umebatizwa hapo. Na hebu tueleze kwa ufupi kwa sasa hivi uko chini ya madhabahu gani, ya mtumishi nani, na unaweza ukatushuhudia kipi kuhusiana na madhabahu ambayo upo kwa sasa hivi, wakati unahitimisha, na tueleze jinsi ambavyo unapatikana wapi kwa ujumla. Karibu.
Mimi napatikana Igunga, sehemu moja panaitwa Ziba. Ni njia kabisa ya kwenda Dar. Ziba ni njiani kabisa. Napatikana pale na ndo pale nilipopata uponyaji wangu katika kanisa la Calvary. Nipo chini mchungaji wangu mahali pale Ziba anaitwa Clementina Mwandu, mwanamama ndio mchungaji wangu, mama yangu wa kiroho. Lakini pia nipo chini ya baba yangu mchungaji Joseph Zakayo Kavea, ndo alofanya jitihada kubwa, maombi ya nguvu kunitoa mimi kuzimu. Kwa napatikana Ziba, Igunga, Tabora. Hapa Sikonge tulikuja kwa ajili ya kongamano. Tulikuja kama kanisa la Calvary Igunga, tukawa tumekuja hapa Sikonge kushiriki kongamano la Pasaka.
Okay.
Ndio.
Sawa. Cha mwisho cha kumweleza yule ambaye amefuatilia hapo na kusikiliza ushuhuda wako.
Kitu cha mwisho cha kumwambia ni kwamba kwanza mimi nampenda sana Yesu.
Amen.
Kaniepusha na vitu vingi. Yaani nimeokoka kwa muda mfupi tu, lakini kaniepusha na vitu kama vya miaka hata 10 nyuma vilivyopita hivi. Yaani kaniepusha na vitu vingi mno, vingi. Kwanza malazi mimi sina sasa. Hizi ugomvi mimi, labda tu amue kunisingizia. Sina maugomvi ugomvi, yani wewe hata ukija unanifesi vipi? Yaani nimerudi kuwa yule ambaye niliyezaliwa, ambaye Mungu aliniumba kwa upendo wake, ndo nimerudi kuwa mtoto yule ambaye Mungu alinitegemea. Napenda tu kuwashauri watu ni kwamba wamtumainie Bwana Yesu Kristo, ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yaani nituamini katika Kristo, kuna raha kwanza. Ukiwa na Yesu unakuwa na amani. Ukiwa na Yesu ni unafarijika muda wote. Yaani unakuwa na faraja, haijalishi unapita kwenye wakati gani. Unaweza kuwa unapita kwenye changamoto ngumu. Unaongea na Baba, Yesu, naomba univushe katika hili. Unajikuta unapata furaha moyoni, unakuwa na amani, maisha yanaendelea. Na kuwa ndani ya Yesu unaweza ukaishi miaka mingi mno, sababu unakuwa huna stress, huna magonjwa ya ajabu ajabu, huna shida ambazo hazieleweki, ni labda Mungu mwenyewe aamue kuachilia jaribu kwako. Lakini ukiwa na Yesu kila kitu kinawezekana. Napenda kuwashauri watu waamini na waokoke, wamtegemee Bwana, wamtumainie yeye pekee.
Amen, amen. Haya, ubarikiwe sana na asante sana kwa kuweza kushare nasi ushuhuda wako siku ya leo.
Amen, ubarikiwe pia.
Asante. Basi mtazamaji na msikilizaji wa Promova TV, ni kushukuru sana kwa muda wako, asante kwa kufuatilia. Ushuhuda huu utakuwa umekubariki sana bila shaka. Umesikia kwa undani zaidi Christina akitueleza mapito yake na jinsi ambavyo amefikia leo. Aha. Mwingine akisikiliza hapa anaweza kadhani pengine ilikuwa rahisi sana kwa yeye kuweza kukombolewa tu, akaamua kuombewa, akafanyiwa maombi akatoka, lakini haikuwa hivyo. Ilikuwa ni kazi kubwa sana. Nilizungumza na mtumishi wa Mungu Mchungaji Kavea, alieleza haikuwa kitu ambacho ni rahisi sana kwamba kutoka kwenye vile vifungo. Kwa hiyo kuzimu pia shetani ana nguvu ambazo anazitumia kwa ajili ya kukamata raia. Kwa hiyo Msingi ama kitu cha pekee kikubwa ni wewe kumpokea Kristo na kumwamini, kwa sababu hivi vifungo vipo, watu wanateseka na inabidi kutoka huko sio kitu chepesi, sio kitu chepesi sana. Kwa hiyo ni kujikaza sana katika maombi, na Mungu ni mwaminifu, ataweza kutuokoa. Sawa, na ubarikiwe sana. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, mtangazaji wa zamu siku ya leo, lakini yule ambaye yuko nyuma ya kamera hapo, picha na sauti, director David Robert. Asante sana. Kumbuka pia kama nawe una ushuhuda, una jambo la Injili unataka kutushirikisha jambo zuri, usisite kututafuta Promova TV. Mawasiliano yetu ni yale yale, kujumlisha 255766294335 au kujumlisha 255784074462. Asante sana kwa muda wako na tukutane wakati mwingine. Kwa leo tutaishia hapo katika ushuhuda huu. Ubarikiwe sana.
Hii ni habari njema. Promova TV inakualika ewe mtumishi wa Mungu ambaye ungependa kutoa ushuhuda au mahubiri ili kuwafikia watu wengi zaidi duniani. Wakati ni sasa. Promova TV itakurusha hewani bure katika vipindi vyake vya neno la siku, mkate wa siku, kutoka ibadani, wito wangu na ushuhuda. Nafasi hii ni kwa watumishi wa Mungu wa kweli. Basi wasiliana nasi kwa namba 0766294335 au 0784074462. Fursa hii si ya kuikosa.
Jenga makanisa na Promova. Ndiyo, jenga makanisa na Promova. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promova TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Limit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promova TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promova.
Promova TV, a home of testimonies.